Kwa takriban wiki 3 sasa tumekuwa tunatoa taarifa za kiusalama kuelekea kesho tarehe 29, yaani kuelekea kesho kwenye uchaguzi. Mpaka sasa hali ni shwari. Hali ni shwari, nasema rudia shwari. Jeshi la Polisi tumejipanga kulinda maeneo yote, vituo vya kupigia kura na maeneo yanayozunguka vituo vya kupigia kura na mkoa wa Manyara wote kwa ujumla. Tunaomba watu ambao wamejiandikisha kupiga kura basi waende wakapige kura hiyo kesho, na hakuna tukio lolote la kiuhalifu linaweza likajitokeza dhidi yao. Jengine ni kwamba watu wanapomaliza kupiga kura zao watoke wakaendelee kufanya shughuli zao. Wenye maduka waende madukani kwao, wenye biashara mbalimbali waende kwenye biashara zao. Tukio la uchaguzi halizuii biashara zozote zile kufanyika zaidi katika mkoa wetu. Watu ambao wamepanga kufanya vurugu kwa namna yoyote ile hiyo kesho, basi wajiandae, kwani jeshi la polisi litatumia nguvu ya kisheria, nguvu kubwa ya kisheria kudhibiti matukio yoyote yale ya kihuni ambayo yanaweza yakajitokea hiyo kesho. Mpaka sasa hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani mpaka hivi sasa. Matendo madogo madogo ambayo yamewahi kujitokeza mmeona tumeyachukulia hatua, lakini sitaki kuyazungumzia hapa. Jeshi la polisi litatumia nguvu zake zote kisheria kuzuia vitendo vyovyote vya kihuni ambavyo vinaweza kesho vikajaribu kutaka kuzuia tukio la uchaguzi.